Hi guys, saseni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please, ukiwa we ni mgeni usisahau kulike, kucomment, share and subscribe and hit the bell notification ndio usipitwe na udaku utakaokuja. Na kama we ni mwenyeji, basi karibu tena na tena na tena na tena. Guys, kuna hii story yenye ina trendi ya huyu mwanadada aliyomuua mtoto wa sistake. Umdhaniaye siye chunguza watu, umdhaniaye siye chunguza moyo, umdhaniaye siye chunguza watu, umdhaniaye siye chunguza moyo. Huyo mwimbaji hakukosea. Yaani sahii mpaka ni Maka ndipo tusafiri tukuje kuwatafutia ama tubaki nao kwa sababu tuogopa. Kwa sababu ni juzi tu kuna huyu mtoto mwenye, msijisahau, msijifanye mmesahau, eh? Najua nyinyi si mabungalala, mi sidili na mabungalala. Guys, kuna huyu mwanadada mwenye aliachia mtoto wake, aliachia watoto wake wanne sister yake, but mmoja akaenda missing. Na wale watoto walikuwa wanateseka, na huyu ndo mwenye alikuwa very intelligent. Wale wasioelewa intelligent, alikuwa ni mwerevu sana. Alikuwa ni mwerevu sana na alikuwa anatoa siri kwa mamake. Ile wakati anapewa simu tu kidogo na anaelezea mamake ukweli, unanielewa? Na huyo mtoto akaweza kupotezwa. Sasa kuna huyu mwenye amefanya kumuua mtoto wa sister yake kabisa. Jamani, kuna watu wana mioyo. Na we. Mungu nisamehe. Mimi nakuanga na pressure ingine, ni Mungu anisaidie. Kwa sababu huyo mwanamke huyo, udada ningeweka kando. Sasa hata saa hii sijui tukisafiri tunaachia nani watoto wetu, kwa sababu unaona mtu mwenye ni sistako unamwamini zaidi, unasema kuliko nikaache watoto wangu kwa watu nisiowajua, afadhali nimwache. But saa hii afadhali ukaache watoto wako kwa mtu usiyemjua kuliko kumwachia mtu unayemjua, kwa sababu huyu dada angechukua mtoto wake akampeleka hata children homes, huu mtoto hangepoteza maisha. Una imagine umezaa miezi 9, umelea mpaka mtoto amefika 12 years, halafu ng'ombe na kunguni inakuja inakulia munazikwa wote kudadadek. Mi nalipo unamalizwa tu. Mi sisubiri kukuche, mi sisubiri kukuche. Ni imagine mama wa huyu mtoto ako hapa Saudi Arabia guys, tuko na yeye hapa, ni timu strong mwenzetu, na ndio amekatazwa kwenda hata kwa mazishi ya mtoto wake, amekatazwa guys. Una imagine mtoto wake ameuawa, yani ako na hiyo uchungu ya mtoto ameuawa, plus amekatazwa kwenda kuzika mtoto wake. Can you imagine? Hakuna kitu kinaumiza jamani. Niliwaambia ukiwa bado haujafiliwa na bwana, hata mwenzako akilia amefiliwa na bwana utamwambia pole ukipita. Kama bado hujafiliwa na mtoto ama hujafiliwa na ndugu ama mtu wa karibu wako, ukipata mtu analalamika kuhusu wewe utamwambia pole ni ya Mungu na utapita. Lakini mwenye ashawahi kuvaa hiyo kiatu akasikia vile inambana, hawezi toka hapo. Never, hawezi toka hapo. Huyo mama na imagine ni uchungu gani sahi anasikia. Mimi niliwaambia story moja, nishawahi acha watoto wangu kwa children homes, mkadhani ni matani. Nitakuja kuwaelezea hiyo story vizuri. Nilishawahi kuacha watoto wangu kwa children homes pale Mombasa. Guys, nilikuwa nalipa every month na nilirudi watoto wangu wakiwa safe, tena health. Mpaka saa hii saa zingine Valerie ananiambia mam, nataka kuenda kuona sister zangu na brother zangu. Ananiambia nataka unampatia pesa naenda. Yaani amelelewa vizuri. Halafu pale mahali ilikuwa tuseme ni kama ni wa Katoliki hivi.
Mtoto analelewa na dini, mtoto analelewa na heshima, kuliko ndugu zanguni mupoteze watoto wenu design hii. Kuliko ndugu zanguni watoto wenu wakwe, yani mufanywe watoto wenu machokora. Unaimagine hizi kazi tunazozipitia huku. Eh? Unafanya kazi kama mbuzi. Hata mbuzi ni afadhali kiwa malishoni na pumzika. We sijui niseme ni kama nani. Unapata pesa, unatuma. Instead mtu aende akawalisha watoto wako pesa, anaenda anaifanya venye anataka. Watoto wako wanalia njaa, watoto wako wanabaki kuhangaika. Kwa kweli ni uchungu. Tunapitishia hawa watoto wetu mateso, kwa sababu mimi nina uhakika huyu mtoto ungemwacha mahali pengine, sahii hangekufa. Najua sahii unalia ukijilaumu, afadhali ningefanya, but wanasema kutahadhari ni bora kuliko kupata hasara. My friend, hakuna replacement ya mtoto. Venye ameenda hivyo ndo venye ameenda. Hakuna, never, na haitawahi kuwa. Na hakuna pengo, hata uzai watoto 100 wengine. Hakuna mwenye anaweza ziba lile pengo. Ikue kana kwamba si kupoteza mtoto. My ladies, my ladies, mutapoteza watoto wenu mpaka lini? Kuwauliza tu, in the name of nimeachia sister yangu, in the name of nimeachia brother yangu, in the name of nimeachia watoto wetu wanapitia mateso. Ukumbuke mtoto yale mateso anayopitia, kusahau ni ngumu. Halafu the worst thing is unapata mtu ana treat mpaka mtoto aone yule mama ni mbaya. Badala aseme nimetumiwa pesa, anasema si mamako ako huko anapiga umalaya hajatuma pesa. Kaakili ka mtoto huwa kakishikilia kitu, kushukisha chini ni ngumu. Yule mtoto ana grow up kujua mama yetu hata auntie yetu ndo alikuwa anahangaika analima hivi anatupatia kidogo tunakula. Mama yetu alikuwa amesafiri hata hatushughulikii. Unaimagine mtoto uliomzaa, umekuja huku umestruggle, umetuma pesa, hakupewa, anarudi anakuchukia we. Unafikiria ni uchungu wa kiasi gani? Ni uchungu wa kiasi gani? Inaumiza kiasi gani? Inaumiza. Ngojeni niwaambie kitu kimoja. Before utoke huko Kenya, hakikisha mtu unayemwachia mtoto wako ako sawa. Watu hubadilika guys. Na mtoto akianza kukuelezea kwamba mam kuna hiki na hiki, take action early. Usingoje mpaka mtoto wako sasa umuone kwa street. Usingoje mpaka mtoto wako uambiwe amepelekwa mochari ndio uanze kushtuka. Too late. Ni wewe umepoteza. Hii kitu inaumiza sana guys. But sijui kama mnasikia au hamsikii. Mimi once nimepiga simu, mimi nisipige simu asubuhi, Valerie hayuko. Nipige simu mchana, mtoto hayuko. Tantambua wewe. Hiyo simu atakuja kupewa na jirani. Mi kichwa yangu si mzuri. Venye mnaniona kwa hii social media siko vizuri. Hata huko nyumbani wanajua hivyo. Riziki huwa yuko vizuri. Basi.